Basi tunapokea Rais wa Jamhuri ya Kenya akija kuwekelea jiwe la msingi ili madarasa yaendelee kujengwa, masomo yaendelee. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Wakiwa moja kwa moja na naibu wa rais Profesa Abraham Kithure Kindiki.
Karibuni kwa ndani ya mengi.
Professor, habari yako mwalimu? Very good. Asante sana. Hello, how are you? Habari yako Esther? How are you? Hello, how are you? Very good. Hi. How are you? Habari yako? Eh? Very good. Hello, how are you? Very good. You look familiar. You.
Tunge.
Yes. Okay. Fikirini. How are you? Leo umezama.
Basi Mheshimiwa Rais, kwa maelezo. So, utashika na hivi ndio na kwa rais aelezewe vile shule inavyokaa.
Welcome, Your Excellency. My name is Engineer Mol Duncan. How are you? Nzuri sana. So what we are putting up at Garissa University is a two-storied tuition facility, which is supposed to house 1,100 learners. And it's due to the proposal that you sent to Madam Karen Basie, and she was able to send us here to come and put it up from M-Pesa Foundation. We have at the ground floor. So at the ground floor, maybe if I can just explain from what is behind us here. So this is the ground floor. So we have the auditorium, which is able to house a total of 500 learners. So it has two levels. It has the ground floor and the first floor level. Then we have two lecture halls at the ground floor level that are also able to house 100 learners each. Then we have a lab, a science lab, and we have the innovation center, which is also able to house 100 learners each. So when you come to the first floor, just as I informed you that the auditorium covers two levels, so it's a double volume. So we have 200 learners will be at the first floor level and 300 learners at the ground floor level. So at the first floor level, we also have the science lab, and we also have the ICT lab.
Very good.
And then we also
ICT can accommodate how many students?
100 as well.
Okay.
Yes, and we have an innovation center which can also accommodate 100.
Very good.
And as part of the works, this is going to take to also cover the equipping. So we are constructing and equipping it fully at a total of 279. And we've also, you can, where you are currently, you're feeling a lot of heat. So we've taken care of that with these sunshades. Sorry, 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 Your Excellency. With these sunshades over here.
Okay.
And then the windows also allow cross ventilation. If you look at the sunshades are also on this other side. So that is what we are putting up here. Asante.
Pongezi.
Asante sana, Mheshimiwa.
Safaricom. These people, thank you very much for responding.
Yes.
Thank you very much for responding.
You're done.
Yeah, I'm done.
Basi sasa Mheshimiwa Rais ataenda kwa kufungua kwa bamba, ikiwa ishara ya kwamba tayari hizi classrooms ziwe tayari kwa muda mfupi. Tumpigie makofi tafadhali. Hongera, Your Excellency.
Basi watu wa Safaricom, wale wamewakilisha Safaricom, kwa haraka. Basi sasa Mheshimiwa Rais ataenda kwa kuwekelewa kwa jiwe la msingi ili tujue ya kwamba tayari huu mjengo sasa uendelee. Basi rais amewekelea jiwe, amepima akaona iko sawa. Sasa kujaza simiti ili msingi uwe umesimama imara kabisa. Haya basi, makofi ya rais akiwa na msaidizi wake naibu wa rais. Rais ameweka pande moja, naibu wa rais pia awekelee pande ile ingine. Tujue ya kwamba kazi inaendelea vizuri kabisa. Makofi kwa naibu wa rais pia amewekelea simiti ili jiwe la msingi lishikilie kabisa. Na sasa naona watu ni wengi kabisa. Sorry. Wenyeji tuko tayari.
Wenu nikakuja kwa graduation ceremony, si namna hiyo? Na wakati huo niliwaambia nitaenda kutafuta marafiki ambao watakuja kutusaidia na infrastructure ya Garissa University, si namna hiyo? Leo mimi nataka nishukuru Safaricom Foundation. Friends, I did commit when I was here last year that I was going to look out for friends who can support this institution as we expand the infrastructure for learning in Garissa University. Today, I proudly say friends of Garissa County and also my friends in the Safaricom Foundation. Today, they have come here as the commitment I made last year. Now, today, we are coming to start this innovation center that will have facilities for learning, facilities for teaching, offices, and ICT hub, and all the other associated infrastructure.
In Garissa University. I want in a very special way to thank Safaricom Foundation and other friends who have come through to support this great university in Garissa. Si muwapigie makofi jameni. This facility, I am informed, is going to cost 279 million, and it will be complete by April next year. So you guys are going to have an opportunity to learn in a better environment, in better facilities, so that you can develop knowledge, you can acquire more expertise and more skills as you seek to serve your nation as business people, as professionals, and in all the other fields. Na kwa sababu hiyo, mimi nimefurahi sana kufika hapa Garissa siku ya leo. Eh? Ati? Ati two term. So mnasema tuendelee na hii kazi? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee? Ndio university ya Garissa iendelee? Sikizeni, mbali na hii Innovation Hub, pia tumewapatia University ya Garissa shilingi milioni 750 ya kujenga hostels. Nyinyi mnajua, mnaelewa? Najua ya kwamba wengi wenu mnaishi nje ya university, si namna hiyo? Na hostels ni kidogo. So we are building hostels for 1,700 students in Garissa University. The contractors will be here this week. Mnanielewa? The contractors will be here either this week or next week, and I have given them exactly, oh, hapa. I have given them exactly 1 year. They must complete hostels so that you guys can have a place where your residence can be and you can learn better and contribute better to the development of our country. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Na ndio sababu mimi nataka niwaeleze, it is the reason why I have committed more resources to universities, because knowledge, skills, competencies are important for the development of our country, and the young people of our nation are the greatest resource that we can have. And the greatest empowerment we can give you is a chance to acquire knowledge. Tunaelewana jameni? Garissa hoye! Comrades hoye! Comrades power! Hii power ni gani sasa hii? Eh? Tumekubaliana? Power ya msomo. Power ya msomo. Lakini mmekubali pia mambo ni? Ati mambo ni? Ati mambo ni? Mnasema tuendelee? Mimi nataka niwahakikishie, ile siasa ya zamani ya kubagua watu wa Northern Kenya, mimi nimesema hiyo siasa tutamalizana nayo. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya ubaguzi, tumesema haitaendelea Kenya tena. We are going to develop every part of the Republic of Kenya equally. Nyie mnanielewa? Ndio sababu hapa Garissa tunajenga barabara. Hapa Garissa tunajenga affordable housing, tunajenga markets, tunajenga hostels. Hapa Garissa tunajenga runway mpya ya airport. We are building an airport, a new airport terminal here and a new airport runway. We are spending 550 million to make sure that people can fly to Garissa. We shorten the trips that coming to Garissa. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kuwa hapa. Niko na naibu wangu anaitwa Professor. Ati anaitwa nani? Fireman. Haya, wacha nimkaribishe Fireman awasalimie.
Wako ambao umetuwezesha katika hii Garissa University tuwe na miundo msingi ambayo inaendelea. Nishukuru Safaricom Foundation, through your leadership, they have come on board also to support infrastructure development for Garissa University. Mr. President, as you've pointed out, What you're doing in our education sector is the greatest gift you can do to our young people. And as somebody who has been a university professor before, I am proud of what is happening to support our universities, to support our students, build our country and build our future based on investing in young people. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni noma, si noma? Ati mnasemaje mambo ya rais? Ati mmesema mambo ya rais? Mmesema mambo ya rais? Asanteni sana, Mungu awabariki. Ni mbwekse si mbwekse?
Basi, si mumesikia hiyo maneno ya hostels hapa imeanza. And I have given them exactly April next year because we want to transform Garissa University. Nyinyi mko tayari na hiyo maneno? Ni president ya Union. Eh? Huyu haya, wacha huyu mwingine akuje. So, nyinyi ndio wadosi wa kusema hapa?
To see our president here. We are very much thankful for what he has done. The Safaricom block is already ongoing, and we have seen that there's affordable housing here again.
Hostels.
Hostels, yeah. So we are very much thankful for that. And comrades power. Two term. Tunasemaje? Two term. Tukikula lunch, tutafurahi sana.
Sasa wewe bwana Pezo.
Yes.
Sasa wewe, huku kwenu.
Yes.
Kwani wageni ndio wanaulizwa lunch ama nyinyi?
Ina depend nani ndio ako na karatasi. Ina depend na mwenye ako na karatasi mingi, pesa. Cheo, cheo, mtu ambaye ako na cheo.
Mtu ako na karatasi mingi.
Yes, cheo. Pesa, money. Yes.
So mnasema niweke mawe?
Yeah. Two term.
Lakini hata
Comrades, a short man is not a boy. Comrades, comrades. Na juu Mheshimiwa Rais ameangalia, akaona nyinyi mnainama sana. Si ndio mnainama? Rais mnainama ni kwenda chini ili lunch. Lakini umeweka mawe, mambo itakuwa sawa. Comrades power! Comrades power! Tutaendelea kupangana na Mheshimiwa Rais mpaka pia sisi tufike pale mahali. Sawa sawa? Asanteni sana.
Haya, haya, tumekubaliana. Mawe iko, msijali. Hata kokoto iko pia. Na simiti. Ama namna gani? So niko na hawa viongozi wengine wote, sisi ni ndugu moja, sisi ni jeshi moja. Hawa ni watu wa Safaricom. Huyu mrembo, kuja hapa we mrembo. Huyu mrembo ndio anasimamia hii kazi ya Safaricom. Mnamuonaje? Lakini mjichunge sana. Naelewana? Mpigie makofi, yeye ndiye ametusaidia kupanga hii maneno. Na chairperson wa Safaricom yuko hapa, Anaitwa Esther Koimett, yeye ndio chairperson wa Safaricom Foundation. Mpigie makofi. Si mnaona ni wamama? They say what a man can do. Warembo hapo, a woman can do better, eh? Si mnaona vile wanafanya better? Bas hata na nyinyi mjikaze. Hapo mbele mambo itakuwa better. Sawa? Bas, otherwise nasema asante sana, tunawapenda sana. Mungu.